Okay, jamani, leo ni Ijumaa, weekend ndo hivyo inanukia, ni ndo imeanza leo. Wewe unaenda kufanya makeup wapi basi kama sio Maznat Bridal Salon pale Mikocheni, ambao wao sisi kila siku wanatufanya tuonekane warembo wazuri, makeup kama hivi, unaona wanja umenyooka. Nenda pale basi ukafanye makeup yako, mtoko uwe mzuri. Lakini pia tukumbuke tu hawa Maznat wana chuo chao, yani Maznat College, ambapo wanatoa mafunzo yote ya urembo kama vile kutengeneza kucha, kusuka nywele, mambo mengine, kufunga magere, vitu vingine vingi vinavyohusu urembo. Nenda pale kachukue basi ujuzi wako. Nakupa namba zao ni 07 12 000 666 na 0752 44 44 70. Utakuwa tujaelewa jamani?
Ah, sidhani kwa kweli.
Na kila siku narudia namba. Sasa tunakuja katika soga yetu ya pili.
Ah, we.
Soga yetu ya pili nauliza hivi, ni wimbo gani wa zamani ambao mpaka sasa hivi ukiusikiliza unakusisimua, unajisikia raha burudani?
Ah!
Hmm.
Niache,
Wewe umeulizwa wimbo gani unaanza kucheza kabla hata.
nimeanza kuifeel the song. Mimi. Oh, naipenda sana nyimbo ya Show Me the Way ya Papa Wemba.
Mm.
Show me the way.
Okay, hapo hapo mimi na kuchallenge kwenye hiyo nyimbo ya Show Me the Way. Sawa.
Nataka niimbe ndugu yangu.
Hapa nataka uniambie lile neno la kwanza analosema nini? Da-da-da-da-da.
Cheki badio.
Sema lile neno da-da-da-da-da. Show me the way I can. Pale lile neno la kwanza analosema ni nini? Si unaupenda sana huo wimbo? Tuambie.
Ah.
Director, naomba uplay wimbo wa Show Me the Way wa Papa Wemba ili ausikie.
Hebu omba play usikie. Nimeusahau. We, juzi tu mimi nilikuwa na nani lyrics hapa boke.
Eh.
Saa nyingine ulikuwa unangatangata maneno, hujui hata kilichoimbwa.
Ah, nilikuwa nasoma lyrics. Nilikuwa naimba.
Ulikuwa unasoma nini?
Lyrics.
Jamani, leo kuna mambo mbalimbali humu ndani.
Ni mingi.
Hebu sema tena.
Lyrics.
Ah, ah, ah.
Ah, lyrics niache. Jamani, jamani, nilikuwa naimba kabisa.
Aya, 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 aya. Sema lile
Tuambie.
Watanzania walikuwa wanapenda kusema cha.
neno si wewe unaupenda Show Me the Way. Ah, lile neno la kwanza lina.
Show me the way I can go. Take me by the hand. Take me by the hand. Show me the way that I can go. Take me by the hand. Show me the way. Take me by the hand. Show me the way I can go.
Mpaka umejua.
Take me by the hand.
Eti mpaka umejua baada ya kukumbushwa.
Mara lyrics, mara lyrics jamani nye.
Mpaka amejua. Ni take me by the hand.
Take me by the sasa Watanzania sasa.
Take me by the hand, show me the way I can go.
Ah ah, Watanzania.
So Papa Wemba anasema take me by the hand, show me the way I can go.
Watanzania.
Sasa sio chikibadi.
Chekibadie.
Sasa si kiswaga na nyie nao swaga.
Show me the way.
Chikibadie.
Chikibadi.
Show me the way I can go.
Cheki.
Chikibadi.
Take me by the hand, show me the so take me by the hand, show me the way I can go.
Show me the way I can go.
So chikibadi.
Take me by the hand. Wazee bwana tena chikibadi, hebu tutue.
Lakini mbona mnaombua watu hivyo? Si mwambie tu kwamba zile ni swaga walikuwa wanapatia.
Ah, yani na tunawauliza wewe miaka mingapi uligundua kwamba sio chekibadie ni take me by the hand.
Show me the way, Papa Wemba. It's a really good song.
A very good song.
Yani ni nyimbo nzuri sana ya Papa Wemba.
Mimi ninaupenda. Ah.
Mayo, wewe nyimbo gani inakukumbusha?
Mimi napenda wimbo wa Lady Jaydee. Yaani mpaka leo nikiusikia nakumbuka vitu vingi sana. Kwanza namkumbuka dadangu alipokuwa anateswa, ule unaitwa Usiusemee Moyo.
Wimbo gani kwanza? Aha.
Dada yako alikuwa anateswa.
Dadangu alikuwa anasumbuliwa na mume wake, basi mume wake akilala huko nje anaweka kale ka wimbo leo. Unaimba umelala ni usiku sana, usiku wa manane. Yes. Yaani ni wimbo ambao nikiusikiaga mpaka leo nakumbuka mbali jamani.
Sasa mbona utuimbii?
Yaani okay.
Ah, ah, ameshaimba verse ya kwanza ndio unajitayarisha?
Ngoja bado. Angejua moyo wangu asingeumiza huyo, angeacha afanyayo ili mimi nipate faraja, ila kila nimwambiapo juu yeye unijia.
Oya, nenda studio. Nenda studio. Nenda studio.
Eh, haya, sasa nilikuwa nasikia, ndio nilikuwa nasikia.
Hadi anasinzia, kumbe na sauti nzuri
Kwamba Madam Judge kakubali au Madam Judge.
sana.
Oh, imepita hiyo.
Nipitishe jaji, nipitishe.
Okay, so mi nyimbo ambayo nakumbuka ya zamani ambayo nilikuwa nikisikiliza mpaka actually mpaka leo nikisikiliza inanigusa sana, and then a lot of people wanajua ni Kuachwa ya Khalid Chokoraa.
Kuachwa, kuachwa.
Uliachwa.
Niliachwa mwanangu, niliachwa bwana.
Waliachwa.
Sasa niko sasa zamani hiyo sasa wimbo ukipigwa mimi nacheka kwa sababu yani it's like ananiongelea mimi yani kabisa, alafu nasema mbaya zaidi Kwa yule wewe unakonda, mwenzako ana nini?
Kwa yule unayempenda ananenepa.
Ananenepa kwa mawazo.
Kwa mawazo. Yaani ndio ile alikuwa anaimba kwa hisia alichokora.
Kuna sehemu pale anasema kuachwa ni maumivu jamani hiyo.
Yes. Alafu anakuambia ni shughuli pevu, kuachwa ni shughuli.
Shughuli pevu hiyo ndugu yangu.
Kuachwa ni shughuli pevu.
Kabisa.
Asikwambie mtu. Alafu kuna ile nini sijui anasema kwamba ukiona sijui na marafiki zake unamuona mbaya.
Inafikia wakati mpaka marafiki wako karibu unawaona wabaya, unawaona wabaya.
Unamuona mbaya. Yaani yes.
Kwa hiyo nyimbo
Kuna muda mwingine waweza fanya mabaya zaidi.
wapi Boke? Yaani inakuchoma.
Boke pole.
Inaingia huku kwenye maini inakata kata, inakata.
Lakini maumivu si yameisha.
Zamani hiyo sasa, zamani. So yani nilikuwa nikisikia wimbo, yani uko unanigusa mpaka nacheka, yani nacheka, yani nikusikia tu naanza kucheka kwa sababu yani was ilikuwa at the right time, yani unajua.
Leo unacheka lakini zamani
Mule mule ya.
Mwanangu umeachwa hapo.
ulikuwa unalia.
Umeachwa uelewi elewi, yani uelewi sasa, yani nimeachwaje sasa yani? Mbona sielewi?
Naanzaje kuachwa hivi?
Yani nimeachaje?
Twende sasa kazi. Kumbuka sasa.
Nimeachwaje sasa yani?
Wewe.
Mbona yani hapo unaisikia hiyo kuachwa?
Kumbuka sasa.
Alafu hapo ndio unafikiria ni sasa mimi huyu kaniachaje?
Shughuli pevu.
Mbona mimi sielewi sasa yani?
Shughuli pevu kuachwa.
Yaani mbona sikiliza sasa.
Hapo machozi yanatoka sasa hapo.
Hapo
Jamani, jamani kuachwa hapo, jamani kuachwa. Yeye nani? Kwa mawazo, kwa mawazo. Boke usilie sasa, tunakumbuka enzi zile za nyuma.
Sasa sisi tunakuwa tunacheza Boke alalia. Sasa unakuwa unalia hadi
Hapo sasa.
Sili nacheka hivi niacheni bwana.
Ah. Hapo.
ile hii nyimbo inakuwa yani inakusema, lakini sio tu kukusema.
Jamani ile. Kuachwa ni maumivu.
Pia inakufanya unacheza.
Yaani kama namuona Boke alivyokuwa analia maskini, afu anashika na picha huko kwenye simu anaangalia picha za baby.
We, hiyo nyimbo ingekuwa imetoka kipindi hichi unaimbiwa kuachwa kuachwa.
Umo. Boke we pole.
Mambo yamekuwa bulbul kwa kweli, sio kwa kuachwa humu ndani jamani.
Sisi tumeenjoy na wimbo kiukweli.
Kwa nini mnaona wabaya?
Lakini Boke anasikitika inavyoonekana.
Yaani kwa nini wamkumbushe Boke hii nyimbo?
Naomba niwaambieni kwamba ofisini kote walikuwa wanajua wimbo ni wa kwangu.
Jana tulikuwa tumekaa kwenye meeting, unakumbuka? Boke wakati tuna discuss akapita mtu. Wewe ya Boke naijua kuachwa.
Kwa sababu watu walikuwa ofisini wanajua nimeachwa.
Kuwepo mimi hapo.
Kwa hiyo
Maskini.
Shughuli pevu.
mimi sio nacheka sasa hivi, msione nacheka sasa hivi. Oh, niliachwa vibaya. Sasa ndo hapo wimbo ndo alinichokola ndo katoa wimbo sasa, yani kama yani alikuwa anajua situation yangu afu akatoa liwimbo.
Kama alikuwa anakuimbia. Du. Jamani.
Nyimbo nyingi zikitolewaga inakuwaga kama vile yani wanajua.
Nilikutana naye Halid Chokora by the way. Kwa sababu wimbo aliimba lakini alikuwa na wale mapacha watatu pia. Nikakutana naye nikamwambia, "Ese, hivi ulifikiria nini ulivyoandika huu wimbo?" Akaniambia na yeye kwa sababu kuna mtu alikuwa na same situation ndio maana akaandika huo wimbo.
Du, maskini, nasikitisha sana jamani.
Yes.
Yaani inahuzunisha.
Yaani
Jamani, hiyo ndio ilikuwa soga yetu ya pili.
unafunga kwa huzuni.
Kiukweli, yani inafunga kwa huzuni kwa sababu sisi wao wawili kidogo tulienjoy na zile nyimbo zetu
Wewe ulienjoy
Ila mwenzetu alicheka mpaka
tulizozisema.
vipi?
kulia.
Na wakati ulisema wewe ya dada yako ulikuwa unakumbuka mateso ukataka kuanza kulia hapa.
Lakini sawa, lakini nikisikia no, sijataka kulia, inanifurahisha tu nikisikia. Ila Boke kacheka hadi kalieni machozi yale ya masikitiko kidogo. Sasa hiyo ndio ilikuwa soga yetu ya pili. Wewe je, ni wimbo gani ambao unaukumbuka? Tunaenda mapumziko, tukirudi na mtukati.